Ni mchezo ambao ni decisive kwa maana ya mbio za ubingwa kwa upande wa Yanga, kuendelea kutoa pressure kwa Simba ambaye sasa hivi anaongoza ligi, lakini pia Azam nao wanaitaka nafasi ya pili, anataka sana nafasi ya pili kwa sababu ya kutaka kushiriki katika Champions League kwa msimu unaokuja.
Sana.
Kwa hiyo mazingira hayo yanafanya mechi ikawa nzuri sana. Yanga nimeona sasa hivi wameanza kufundishwa na Nabi, kocha mpya.
Mohamed Nabi.
Ehe, na watu wengi hata mimi pia ningelipenda kuona atakujaje au atamwacha Mwambusi aendelee na project yake.
Natajwa pia kuonekana mazoezini.
Yes, yes.
Mwambusi hajatokea mazoezini.
Hajatokea mazoezini. Basi kwa Nabi nafikiri wengi tuna kiu ya kuona anaanzaje anzaje, kwa sababu niliona Mwambusi alikuwa tayari ameshaanza kutengeneza timu yake na nilikuwa naona kuna flow ya timu inaanza kupatikana.
Inaanza kupatikana.
Angalia Shaibu Abdalla Shaibu pamoja na Dickson Job, namna ambavyo walivyokuwa wanacheza vizuri, hasa kukosekana kwa Lamine. Lakini pia angalia kwenye midfield, katika surprise ya watu wengi sana, anampa nafasi Carlinhos kucheza katika eneo la katikati, yeye pamoja na Tonombe Mukoko, na hawa wawili wameonekana kucheza vizuri sana. Distribution ya Carlinhos katika mipira ni perfect kabisa, nzuri. Ana control tempo ya mechi, ni pasa mzuri katika maeneo yote, anaweza akapiga long balls, akapiga pasi fupi fupi katika transition ya timu kwenda kushambulia. Ni moja kati ya maeneo ambayo binafsi imenivutia sana kwa tazama Yanga, hasa Carlinhos anapocheza katika eneo la advance, kwa maana ya kiungo wa kushambulia, kumsaidia aidha Kaseke, kusaidia na kina Kaseke, akina Yakuba pamoja na Kisinda ambaye bahati mbaya kwa mujibu wa Raza Kisiwa kwamba ana majeraha, anaweza kukosekana, yes, anaweza kukosekana mechi ya kesho.
Bado ataendelea.
Lakini kuondoka kama Mwambusi hayupo, Nabi anakujaje? Tusubiri tuone, kwa sababu ni Kisinda pamoja na Mapinduzi Balama, lakini wengine wote wako fit kwa ajili ya mechi ya kesho.
Balama. Naona Faisal amerejea. Kocha hajamtaja kama majeraha, hajamtaja.
Na Faisal pia. Ehe, kwa Faisal pia anarejea. Kwa hiyo inatengeneza option chaguzi katika eneo la midfield.
Anarejea kikosini. Nyingine.
Mwalimu ana approach vipi hiyo mechi? Na mechi ya kwanza Yanga waliwafunga Azam tena kwao pale Chamazi.
Ni kweli. Chamazi.
Na kwa Azam ni watazama mechi yao na Dodoma Jiji, na ukitajiwa striking force ya Azam unaweza ukashtuka. Prince Dube top scorer 11, iko sawa na Medi, yuko Aubrey, angalia Idi Nado, lakini bado ana viungo washambuliaji wazuri sana.
11.
Salum Abubakar yupo, lakini angalia wakina Daniel Amo, mwangalie Bruce Kangwa, mwangalie Yakubu, mwangalie Agrey ambaye nimeona kauli yake akisema kwamba Yanga waliwafunga mechi ya kwanza, safari hii kwao ni do or die, kwa sababu wanataka heshima, lakini kingine wanataka nafasi ya kuendelea kutoa changamoto ili wacheze michuano ya kimataifa msimu unaokuja. Nabi anakujaje? Anakuja na mfumo gani? Wachezaji gani watakuja kuingia kwenye kikosi chake cha kwanza? Tumeona amekuja Mwambusi Mwamnyeto anaanzia bench, anaanza Diki pamoja na Abdalla Shaibu, na Diki ni moja kati ya wachezaji ambao ni modern, wanasema modern defenders, ambaye yeye ni katika eneo lake la ulinzi, lakini ni playmaker, anaweza kuchezea mpira na kaanzisha mashambulizi katika eneo lake la ulinzi.
Yeah.
Defenders wachache sana. Priska, kwa wewe ambao unafuatilia naamini aina ya Diki, akina Leonardo Bonucci ndo staili hiyo, wakina Alessio Romagnoli ndo staili hiyo.
Ni kweli kabisa.
Ni kwamba defender naye wakati mwingine anakuwa sehemu ya timu kuweza kushambulia, lakini vivyo hivyo kwa Azam na wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo it's a mtoko game kama unavyosema, bonge moja la mechi.
Mm.